Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo tuna topic nzuri ambayo Mungu ametujalia tujifunze. Leo tunaenda kuangalia ndoto tano kwamba roho ya umaskini imeshakuachia ila wewe hujajua. Maisha ya mwanadamu lazima tujue kwamba Mungu alipomuumba mtu alimachilia roho na baraka za mwilini, na baada ya hizo baraka za mwilini mwanadamu baada ya kuasi akawa mbali na Mungu, zile baraka za mwilini akawa hana access nazo, akaanza kupata tabu sana kuzipata. Lakini pia tunaona kwa sababu hiyo basi Mungu akaamua aachilie pia baraka za rohoni, lakini pia aweze kuhakikisha yule ambaye amekosa baraka za mwilini aweze kumwamini Mungu ili Mungu aweze kumsaidia na aweze kumpa nguvu ya kuweza kushinda laana na kuweza kubarikiwa. Mtu akishabarikiwa rohoni, ina maana na mwilini ataweza kufanya jambo litakaloweza kuleta matokeo haraka. Sasa leo Mungu amenipa neema ni kufundishe. Unapoona Mungu ameachilia neema hii rohoni mwako, unatakiwa ujue kwamba ukifanya chochote kimwili na ukajituma na bila hofu yoyote, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, au ni kwenye huduma, Mungu atakufanikisha. Ndoto ya kwanza unapoona ni matunda yaliyoiva na ni mengi. Kumbuka Mungu anapozungumza na roho zetu sana sana anadili na baraka za rohoni, ili sisi mfumo alioutengeneza wa mwilini ambao tupo tumepewa zawadi ya miili, ili tuweze kuhusika kwenye mambo tofauti tofauti bila hofu, ili tuweze kufanikiwa. Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye kazi. Hebu tuangalie. Unapoota unaona matunda yameiva, ina maana Mungu ameshaachilia baraka za mafanikio. Matunda ni matokeo. Mungu ameshaachilia nguvu ya kupata matokeo mengi. Kwa hiyo chochote utakachokifanya, wewe mwamini Mungu kwamba Mungu ataleta neema isiyo ya kawaida. Sasa itakuwa ni jambo la kushangaza, umeona hivyo, halafu usihusike kimwili kufanya jambo. Ina maana utaishia kuziona baraka rohoni, lakini mwilini hazitokuja. Lakini mbili, unaona umepata mavuno mengi, ni system hiyo hiyo kwamba ni baraka zimeachiliwa rohoni. Kwa hiyo unahitaji kuchukua hatua kufanya jambo na Mungu atalizidisha na kuliongeza. Maana maandiko yanasema Mungu ni yeye anayetupa nguvu za kupata utajiri. Nguvu ile itakuwezesha kila biashara utakayoifanya ilete matokeo, kila kazi utakayoifanya ilete matokeo. Na itakuwa ni jambo la kusikitisha ukikaa ukihisi unaomba na fedha kwamba itashuka tu na ufanye jambo. Wengi ndio maana Wakristo wanakuwa maskini, lakini watu wa dunia wanakuwa matajiri, kwa sababu hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Tatu, unaona umepata shamba lililostawi sana, na maana Mungu ameachilia neema kwamba ukianza kufanya kile ambacho Mungu amekupa kufanya kitakuletea matunda na matokeo. Lakini nne, unajiona tajiri mkubwa ndotoni. Wengi, kuna mamilioni ya watu ndotoni wanaona wana dhahabu, wana fedha, wana mamilioni ya fedha na wanaonekana matajiri, lakini kwenye maisha yao ya kawaida ni maskini. Ukiona hivyo, ndio maana hautumii kile kipawa na nguvu ambayo Mungu amekupa ya kushinda rohoni ili uweze kuitumia. Kumbuka hapa duniani si kusema Mungu amemuumba mwanadamu maskini, ila kwa sababu ya kutojua tutembee katika mifumo gani ya hapa duniani, tufanyeje kazi kwa uadilifu, au tutatueje matatizo ya watu tupate fedha. Wengi hatujui hayo. Tunapoona chochote kinachoharibika, labda tumeanzisha biashara bila kujali mazingira tuliyochagua, au tunadili vipi na customer na vitu kama hivyo, tunajikuta tunalaumu, tunahisi tumelogwa, tunaamua, tunahisi kama kuna mapepo. Kwa hiyo mamilioni ya Wakristo wengi hatutembei katika misingi inayoweza kutupa matokeo ya hapa duniani. Hebu angalia, ni watu wa dunia wenyewe hawaombi, hawafungi, lakini wao wanapata matokeo. Sasa what's wrong with the people of God? Lazima tufike hatua to be civilized, tujue kweli, tutembee katika hekima ya Mungu, kwa sababu itafikia hatua, na ni jambo la kusikitisha, tunaanza kumshukuru Mungu kwamba Mungu labda ametupa nyumba Ametupa mke, ametupa gari. Lakini ukiangalia vile tunavyojisifia navyo, watu wa dunia wanavyo na kupitiliza. Wewe unajisifia nyumba, labda ni nyumba ya kawaida ya kuishi, lakini kuna mtu ni wa dunia haombi, ana mamilioni ya majengo tena ya biashara. Kwa hiyo lazima tufikie hatua watu wa Mungu tunajiona wadogo, tunajisifia kwa madogo, ndio maana tunazidi kuwa watu wadogo. Lakini lazima tufikie hatua tujue Mungu ameshatengeneza mfumo wa utajiri. Tunachotakiwa ni kumshukuru Mungu na kuhusika kwenye mambo yatakayoweza kutusaidia ili tufanikiwe. Lakini tukiishi maisha ya kudanganywa kiroho, ya kuhisi oh, mara iko hivi, mara iko hivi, tutaishi maisha ya kawaida. Watu wa dunia watazidi kututawala, wao ndo watamiliki mabenki, wao ndo watamiliki biashara kubwa, wao ndo watamiliki mfumo wa fedha. Sisi watu wa Mungu tutazidi kuwa wafanyakazi wa watu wa dunia, kwa sababu ya mafundisho yasiyofaa, kwa sababu ya udanganyifu wa kiroho, kwa sababu ya maelekezo yasiyo ya kimungu. Mungu anaachilia baraka za rohoni ili tuweze kumiliki mwilini. Sasa zile baraka tunapoombewa tunazichukua, tunakaa tufanye kazi, tunakaa tunategemea magari yashuke, majengo yashuke kutoka mbinguni. Na wakati Mungu ameachilia viwanda, Mungu ameachilia mfumo wa umiliki, Mungu ameachilia nguvu ya umiliki. Tunapoanza kujihusisha kwenye mfumo, tusiogope chochote, kwa sababu Yesu tuliye naye rohoni ana nguvu na ana mamlaka na anaweza, na anaweza kuachilia ulinzi na neema kuliko watu wa giza. Ila watu wa Mungu tuna hofu, tuna mashaka, tuna wasiwasi. Kila kitu tunachokifanya tunahisi kinapigwa vita, tunahisi wachawi wamejipanga kuturoga, tunahisi kila chochote tunaenda kiuchawi, kiuchawi, kiuchawi. Tukienda kwa sistimu hii tutazidi kuwa watumwa wa watu wa dunia. Lazima tufikie hatua tutembee kwa ujasiri, tutembee kwa ushindi. Tunapomwamini Mungu, tuamini kwamba Mungu anatulinda. Kwa hiyo tuingie kwenye mifumo, tuingie kwenye serikali, tuingie kwenye makampuni, tuingie kwenye biashara, tumiliki, tuteke, tutawale, na watu wa Mungu wawe matajiri. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Na kuombea sasa. Baba, katika jina la Yesu, mtu huyu naomba umjaze nguvu ya umiliki, nguvu ya kuingia, kuanzisha biashara, kuanzisha kazi, kuanzisha huduma. Umpe nguvu ya kuingia kwenye siasa, umpe nguvu ya kuingia kwenye system ya uimbaji, umpe nguvu ya kuingia kwenye mifumo ya hapa duniani akaitawale. Maana Mungu umemuumba mwanadamu akatawale, akamiliki na kufanikiwa. Kwa nini watu wa Mungu hatufanikiwi? Mungu, leo naomba uachilie neema kwa watu wa Mungu, wape maarifa na ufahamu, waache kupotezwa, warudi kwenye misingi, wajue kweli ili kweli waweke huru. Mungu, nakushukuru kwa sababu ufahamu umeubadilisha, umempa hekima mtu huyu, umempa maarifa, umempa nguvu ya kumiliki na nguvu ya kufanya jambo litakaloweza kuleta matokeo. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, baada ya maombi hayo, wewe amini kwamba ufahamu wako sasa umefunguliwa. Mungu amekupa hekima, amekupa maarifa. Usiogope kufanya chochote duniani, utafanikiwa kwa speed, utakuwa juu yao, kwa sababu Mungu ni Mungu. Ameshasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1-14 kwamba atakufanya kichwa, hutokuwa mkia, utakuwa juu, utakuwa chini. Kapu lako litabarikiwa, maisha yako yatabarikiwa, na hatima yako itabarikiwa, na kazi ya mikono yako Mungu ataibariki, kwamba chochote utakachokifanya atakizidisha. Sasa wengi tunataka tubarikiwe na hatufanyi chochote. Mungu atabariki nini? Chukua hatua rafiki yangu. Lakini pia nataka kama unaweza kuhusika kwenye kazi ya Mungu, kuhakikisha una support ili injili ifike kwa mamilioni ya watu. Mungu akubariki na kukuzidisha na kukupa baraka za rohoni na kuhakikisha hizo baraka za mwilini ambazo ameshaziweka kwa ajili yako unafanikiwa kirahisi bila hofu na mashaka. Baba, nabariki sadaka ya mtu huyu, nabariki dhabihu ya mtu huyu, nabariki mchango wa mtu huyu ambaye ameamua kutoa kwa jina la Yesu. Mimi naachilia baraka za mwilini, naachilia baraka za rohoni. Mungu mjaze nguvu, mpe hekima, mpe maarifa, afanye na afanikiwe, azidishwe na kuongezeka. Umpe neema na nguvu ya kustawi, ya kufanikiwa, ya kuwa nyota, ya kuwa juu na si chini, kuwa kichwa na si mkia. Kila kapu lake likabarikiwe, Kila atakapokanyaga nyayo zake akafanikiwe, kila atakachokigusa kikafanikiwe na kuzidishwa. Naachilia baraka za kuzidishwa na kuongezeka, naachilia baraka za neema ya kustawi na kufanikiwa, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Unaweza utume mchango wako, sadaka yako au dhabihu yako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tutengeneze mambo makubwa, tuzidi kuwafikia mamilioni ya watu vijijini na mjini, tuweze kutengeneza ma TV na maredio kwa ajili ya kazi ya Mungu, ili wengi wapate akili, wapate fahamu, wapate maarifa ya kimungu, ili mamilioni ya watu wakombolewe. Nguvu, ishara, miujiza, maajabu viwafikie mamilioni ya watu, ili wazidi kuishi kwa ushindi na ufalme wa Mungu ujengwe hapa duniani. Lakini pia unaweza kuamsha maji yako na mafuta ni viombee, utavitumia na utafanya kitu chochote utakachokiwekea kitafanikiwa na kitazidishwa kwa speed. Baba, nakushukuru kwa ajili ya maji hayo na mafuta yaliyoinuliwa. Naachilia baraka za kustawi, baraka za kuongezeka, baraka za kuzidishwa, baraka za kuharibu kila kazi za giza, baraka za kuharibu kila vizuizi kwenye ufahamu, baraka za kuzuia kila vizuizi kwenye uchumi, kwenye kazi, kwenye biashara, baraka za kuzuia baraka za kuhakikisha huyu mtu huyu anashinda na kufanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo, baraka za ongezeko, baraka za kustawi, baraka za kufanikiwa, baraka za kuinuka, baraka za kuangaza, baraka za kumpa neema na hekima ya Mungu, ili atembee kwa ushindi duniani na asiogope watu wa giza, na afanikiwe kirahisi kwenye kila chochote anachokifanya. Chochote atakachokigusa, chochote atakachokigusa kikazidishwe kwa speed mara 100 kwenye kazi, mara 100 kwenye biashara, mara 100 kwenye huduma, mara 100 kwenye kila chochote atakachokigusa, iwe ni biashara. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Hayo maji na mafuta tumia kwa imani. Watu wa giza wanatumia maji ya maiti, wengine wanatumia dawa zao wanazozijua, wanatumia ushirikina wao ili kufanikiwa, ili kuwawezesha kupata nguvu za kumiliki. Nawe tumia hivi, utapokea nguvu kutoka juu. Unapoingia kwenye field, wewe utafanikiwa kwanza wewe. Unapoingia kwenye siasa, wewe utashinda kwanza wewe, wengine wanafuata. Unapoingia kwenye kazi, wewe utapata kazi kwanza. Unapoingia kwenye biashara, wewe mtando utamiliki na kuzidishwa. Iwe ni biashara yoyote ya kumiliki magari, iwe ni biashara yoyote kubwa ya kumiliki makampuni na makampuni, utamiliki kwa sababu Yesu ndo mmiliki na ametawala kila mahali. Mungu akupe neema katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi. Amini nguvu ya Mungu, amini mamlaka ya Mungu, amini unaweza kufanya mambo makubwa kirahisi hapa duniani. Nawapenda. God bless you in Jesus name. Shalom.